Kuwapa watu vyakula. Tulipewa vyakula vya kila aina, asubuhi, mchana, jioni. Mimi na yule mwenzangu nikamwambia, aisee, mimi hii misosi hapa itatua kiroho. Sisi tukaingia kwenye maombi. Huo ni ushuhuda mwingine. Na yeye bahati nzuri akanisikiliza, tukaingia kwenye maombi. Kwa wiki nzima wenzetu wanakula, sisi tunakula jioni tu. Tukaambia tena tulivyoenda huko wiki nzima na huku wiki nzima tukawa tunafunga hivyo hivyo. Nakwambia kuna siku watu waliumwa, waliendesha magari makubwa makubwa na masamtrela. Sisi wenzangu na mimi, sisi wawili tuliofunga tuko salama. Mpe Yesu tukufu na yenyewe ni mafu. Na Mungu alinionya, akaniambia kwenye misosi kama hii siku zote. Kuna wakati kipindi cha nyuma Mungu alinionya, ukiwa na misosi mingi mizuri sana pale ndio ufunge. Pale ndio ufunge, ndio utamuona Bwana. Yani manyama, makitimoto, makuku. Lakini jumla mambo yote tulimuona Bwana.